Sogea hapa. Sogea hapa bosi wangu.
Okay. Za saizi na habari zenu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutufanikisha na kuwafanikisha nyie pia kufika katika press yetu. Na pili nipende kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kukubali wito na kuja kutusupport. Tatu kabisa niwape shukrani zangu za dhati wale wateja wangu ambao leo wamekubali kuja kushuhudia tunavyofanya hili tendo kubwa ambalo kwa kweli kama kampuni yetu tunashukuru. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Christina Walter Mori, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Swahili Restaurant, na restaurant hii inatoa huduma kwa nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama unatarajia kusafiri kwenda nchi za nje, unaweza ukapata huduma zetu za chakula. Kwa sasa tumefanikiwa na tunamshukuru Mungu, tumefungua, kuna branch China Guangzhou na kuna branch nyingine UAE Dubai. Ukifika katika hizi nchi unaweza ukapata huduma zetu za vyakula. Yaani kama ulikuwa unapata unasumbuka, unasema oh, nasafiri hizi nchi, nitapataje ladha ile ya nyumbani, basi usisite kutembelea restaurant zetu za Swahili. Tutaendelea kupanua mipaka yetu kwenda nchi mbalimbali. Kwa support yenu tutafika huko. Swahili Restaurant imekuwa ikifanya vizuri sana katika hizi nchi mbili, China na UAE. Na leo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wateja wetu wa Swahili Restaurant kuanzia tulipoanza, na tunazidi kukua kidogo kidogo, na leo tunamtambulisha ambasada wetu wa Swahili Restaurant. Makofi tafadhali. Kwanza kabisa shukrani zangu za tatu zimfikie Baba Levo. Amekuwa ni mteja wetu mzuri wa Swahili Restaurant kwa kweli, na nimefarijika na ilinipa moyo kumtafuta kama ambasada wetu kwa sababu amekuwa akienjoy chakula chetu anaposafiri katika hizi nchi. Kwa hiyo nimpe shukrani zangu hizo za kuwa mteja mzuri, na pia nimpe shukrani zangu za kukubali kuwa ambasada wetu kwa sababu inanipa moyo kuonekana kwamba anapenda na anafurahia chakula chetu.
Yeah.
Asante sana Baba Levo.
Nashukuru sana. Yeah, mambo mazuri sana, mambo mazuri sana. Yes.
Okay, kwa hiyo leo namtambulisha rasmi balozi wetu. Tunajivunia kusema kwamba tumepata jembe Swahili Restaurant kwa sababu ataipeperusha bendera yetu vizuri. Wengi mlikuwa mnasema oh, mbona hatusikii, mbona tunakuja tunateseka vyakula. Sasa leo ataipeperusha, nadhani mnafahamu kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo ataipeperusha bendera yetu vizuri sana. Kwa hiyo nimtambulishe rasmi kwenu Baba Levo kama ambassador wa Swahili Restaurant. Karibu sana Baba Levo.
Asante sana, nashukuru sana. Umemaliza bosi wangu?
Nimemaliza, karibu.
Kabla sijaongea chochote kikawaida inabidi ni sign kwanza. Maana unaweza tukapiga press afu hujasaini mkataba ikawa ni eka eka.
Ni kweli kabisa. Tumpe dakika chache na yeye apitie kwanza mkataba.
Yeah?
Kwa nini sio mwishoni uje mchukue kata kabisa na wale wana?
Nitataka tukate wewe hapa nikimaliza na nanyuka naenda. Sababu mkataba nishatumiwa, nishausoma. Kwa hapa nikichobakia ni kuidhinisha.
Usaini tena.
Yeah. Vijana msio na wasiwasi, mtapata.
Sasa jamani, ni mkabidhi rasmi mkataba wetu, una logo kabisa ya Swahili. Ni mkabidhi rasmi ambasada wetu.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kukubali wito.
Nashukuru sana dada. Dada yako anaupiga mwingi sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuwaita waandishi wa habari na mkaitika kama hivi. Tumekuwa tukianza tangu nikiwa bado sijulikani kabisa, na neno hili huwa nalizungumza mara kwa mara. Maiki hizi ndo zimenitengeneza mimi mpaka leo hii. Umeona Watu wanatoka China na Dubai wanasema Baba Levo utakuwa sasa tunaenda kuwa international ambassadors. Na niseme wazi, mimi ni kweli kabisa, mimi ni mteja mkubwa sana wa Swahili Food, Swahili Restaurant ambazo kiuhalisia nikienda Dubai napotaka kula chakula, tumekuwa tukienda kule unakutana na vyakula vya Kihindi na vyakula vya Kiarabu ambavyo kiuhalisia kwa upande wangu mimi huwa vinanichosha kwa sababu vina viungo vingi sana. Yaani tumbo linajaa gesi Dubai yote ile, unaona kama vile ni heka heka umepata. Lakini kupitia Swahili Restaurant nimekuwa nikienda pale na kula mchele wa Mbeya nikiwa niko Dubai, na kula maharage ambayo yameungwa kama na mtu wa Manzese, yameungwa vizuri, yameungwa na nazi. Na kula samaki mgebuka kama niko Kigoma, na kula sato kama niko Mwanza. So nilivyopigiwa simu wakasema Baba Levo, tunataka uwe ambassador wa restaurant zetu za China na Dubai, lakini pia wakasema wanataka kufungua matawi nchi kadhaa, nchi karibia tatu, wanataka kufungua Istanbul Uturuki, lakini pia wanataka kufungua USA Marekani, ili mtu akiwa Marekani sio wale hayo tu mananili make tumejikuta ukiwa Marekani unaenda kula kwenye hizi makuku yale ya kupakwa mayai manini, yani ni uhanangwa uhanangwa tu kwa kifupi. So tunahitaji tukiwa Marekani, nikitaka kisamvu nikiwa Marekani nikipate, nikitaka mchicha wa Tanzania nikiwa Marekani niupate, nikitaka kupata sato nikiwa Marekani nimpate sato ambayo yuko fresh, wako connected na mashirika ya usafirishaji. Kuna bidhaa zinasafirishwa na mashirika ambayo yanasafirisha kwa meli kama Silent Ocean na vitu kama hivyo, ambayo yanasafirisha mtu kama mchele, maharage. Ili kupata maharage yenye ladha ya Mbeya lazima uyatoe maharage Mbeya. Usidanganyike kwamba eti Dubai watalima au watakulimia maharage yenye ladha ya Mbeya, wataweka madawa yao na nini. Mwisho wa siku utakula maharage kama maharage, lakini unakula kama ya kopo tu. Umeona bana? So wanasafirisha, lakini vitu ambavyo ni fresh kama samaki na vitu kama hivyo vinasafirishwa kwa ndege. Kwa hiyo anavuliwa samaki, anatiwa kwenye kwelam Mwanza, anasafirishwa ndani ya kwelam akiwa anatembea, akifika Dubai anatolewa kwenye kwelam anakaangwa. Kwa ndio maana unajikuta ukila chakula cha Swahili Restaurant, samaki anakuwa ni fresh, ni fresh kweli. Ni tofauti na watu ambao wanasafirisha samaki wanaweka kwenye mabarafu na nini kwa ajili ya kuwagandisha. Sisi tunasafirisha kwa kutumia kwelam. Sijui kama tunaelewana vizuri. Tukitaka mchicha, mchicha utasafirishwa katika utapakiwa vizuri, utasafirishwa kwa kutumia ndege. Kwa utafika Dubai, utafika China ukiwa uko fresh kabisa. Kutoka hapa mpaka Dubai ni masaa 5. Umeelewa vizuri? So ukiupaki vizuri mchicha, unafika Dubai ukiwa uko fresh kabisa. Tunawaomba Watanzania, watu wa Kenya, Uganda, Burundi, ambao watu wa Wakongomani wazee wa kula ugali wa muhogo muzienge. Sisi Swahili Restaurant tutakuhakikishia ukifika Dubai, njoo Deira au tumia app moja inaitwa Talabat, ambayo ukiandika Swahili Food itakuletea menu ya restaurant yetu.
Talabat.
Utachagua chakula ambacho unakitaka, na kuna chakula ambacho utachagua ambacho kipo tayari, na kuna chakula ambacho utachagua kitapikwa hapo hapo baada ya wewe kukichagua. Kwa hiyo ukiwa Dubai, please ulizia Swahili Food, usihangaike kupata chakula, tutakuletea popote ulipo. Hii ndio nafuu kwanza. Ukienda kwenye hizi hoteli za watu wengine, kwanza lugha, ukifika huko uagize mpaka uje wakuelewe kama unachokitaka ni wali nyama, yani ni kichwa kinakuwa kishakuuma sana. What the food of rice and beef. Lakini ukifika pale, we hanangwa, lete wali nyama, ni Kiswahili kinatembea mle ndani. Cha kwanza. Cha pili, unao uwezo kama Mtanzania wa kutengeneza menu yako. Kwenye hoteli zingine hawaruhusu kubadilisha menu yao. Sijui kama unanielewa. Wakikupa kitabu pale, ukishasoma ile menu unatakiwa uagize kile kilichopo pale. Lakini ukija Swahili Restaurant unao uwezo wa kusema sasa menu inasema wali na nyama ya ng'ombe, lakini nataka wali, nyama ya ng'ombe, niwekee na kisamvu kidogo, niwekee na ndizi, niwekee na kaugali ka muhogo. Sijui kama unanielewa. Na sisi tunakutengenezea unapata. Ni tofauti na kwenye mahoteli mengine. Lakini pia kama Mtanzania ukija Swahili Restaurant Dubai utakutana na wafanyabiashara wengine Ambao mtakutana pale, mtabadilishana mawazo wakati mnakula. Unaweza ukaenda kule umeenda kununua masimu, wakakwambia haya masimu unapeleka wapi? Badilisha hapa sasa hivi, achana na simu, labda chukua makava au chukua laptop au chukua. Mnapata faida ya kukutana na wafanyabiashara tofauti tofauti, mnakutana, mnabadilishana mawazo. Umeona bana? Kwa sababu sio kwamba Swahili Restaurant inahudumia Watanzania peke yake, lakini pia kila kampuni ina mkataba wake, na mkataba ndio ambao unakuongoza wewe unatakiwa kuifanyia nini kampuni. Kwa mfano mkataba wangu huu unamwelekeza bosi atanilipa hela, afu unamwelekeza bosi vitu gani ambavyo atavifanya, atanisafirisha kunipeleka kwenye hizo nchi, kama kufanya kitu kinaitwa special appearance, kuwapia kwenye hizo sehemu tofauti tofauti. Lakini huu mkataba pia unanielekeza mimi utaposti lini na utaposti saa ngapi na utaposti mara ngapi. Kwa hiyo ukishakuwa unafuata mkataba haikusumbui, kwa sababu unajua kabisa huu ni muda wa kuposti Swahili Restaurant, huu ni muda wa kuposti Silent Ocean, huu ni muda wa kuposti Farasi, huu ni muda wa kuposti mziki wangu, huu muda wa kumposti Mama Ruby na P. Ni wewe tu unachanganya vitu ili page nayo isipoe. Huu ni muda wa kumshindilia maneno Harmonize. Yaani ni wewe. Huu ni muda wa kumsifia baba yangu mlezi Diamond Platnumz, Lukuga de baba, Babu P. Kwa ni wewe unavyopanga page yako ili iweze kwenda. Wasanii wengi wanashindwa kwa sababu wakishapewa hela, hela zinakuwa ni tamu, wanashindwa kuposti vitu vya watu. Kwa watu kama hawa ambao wamewekeza, wamekulipa hela, wanataka kuona impact ya kile ambacho wamewekeza kwako, wanataka kuona mabadiliko tangu wamekuweka wewe na walivyokuwepo mwanzo. So lazima uposti vitu vya watu.
Sawa.
Yeah.
La kwangu hapa. Vile kweli wewe ni umekuwa inspiration kwa vijana wengi.
Yeah.
Na leo unavyofanya kazi na hisi hata vijana wengi wanatamani, wengine wanatamani na mimi nikifika level ya hivi nataka kuwa kama Baba Levo, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya pesa mzee.
Yeah.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko mjini kwa ajili ya sifa.
Yes.
Wote wanatafuta pesa, si ndio?
Ndio.
Kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia wanataka kufikia, kwa sababu wewe ni msanii pia, ni influencer kama unavyosemaga Doto, influencer Doto. Mafanikio yapi ambayo yameyapata kupitia hizi issues? Kwa sababu hatufichi, wewe ni inspiration pia, vijana wanataka kusikia labda mafanikio Baba Levo yakoje. Tunakuona labda unamsikia Diamond, labda umechukua gari Harrier. Sasa watu wanataka kujua Baba Levo ana mafanikio gani? Isije kawa hizi matangazo zote kumbe unatafuta hela ya kula tu, unajisifu na hela lakini watu waoni chochote.
Yeah.
Wewe una mafanikio gani kupitia hivi vitu ambavyo unavifanya?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riziki inaingia. Nikikumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hawa ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali matofali lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua hiyo ni mentality ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sijui kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya, kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisije nikafa watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha, lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda.